Mzigo unaanza, tunamuona huyo mshikaji hapo anaitwa Ugo, yupo na mtoto mzuri kitandani anaitwa Diana. Baada ya safari ya muda mrefu akawa analiwazana, imepigwa sana, imechafuka sana. So mshikaji akawa anamwambia, yani nakuona upo sweet, yani mtoto fulani hivi mtamu sana, nimeenjoy sana kufanya kitu hiki mimi na wewe leo. Sasa wakati wanaendelea kuzungumza pale, ghafla akaingia huyo mshikaji anaitwa Frank, kaka yake huyo Diana. Baada ya kuingia, tunaonesha huku Ugo amekamatwa, amepelekwa kituo cha polisi na hatujui hatima yake itakuwaje. Nini kimetokea? Mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni Digala Recap. Usisahau kusubscribe, comment, kushare na kulike kadri uwezavyo. Turudi mwanzo kabisa. Sasa huyo mshikaji Ugo alikuwa ameajiriwa kwenye hiyo nyumba ya Frank, na huyo Frank alikuwa ni kaka yake yule Diana kama nilivyokuambia. So baada ya kuwa ameajiriwa, walikuwa vijana watatu, alikuwa yeye, kuna mshikaji mwingine anaitwa Dave, lakini pia kuna Ameka. So wote hao walikuwa wanafanya kazi ndani ya hiyo nyumba na walikuwa wakimtumikia huyo Frank kwenye saluni yake. Lakini huyo mshikaji Ugo yeye ndo alikuwa akipewa jukumu kubwa sana, alikuwa akifanya kazi za nyumbani, anafagia, anaosha vyombo, wakati wenzake wanaendelea kurelax. Sasa siku hiyo anafanya fanya usafi hapo, huyo dada Diana ndo alikuwa ametoka chuo, kwa hiyo amerudi mtaani, akamkuta anaambia, mbona unafanya hizi kazi peke yako, wenzako wapo wapi? Akaambia hamna, nishazoea, it's okay, naweza nikakusaidia chochote. Akasema hapana. So aliendelea kufagia fagia pale. Nyingine pia mshikaji alikuwa anaosha vyombo, huyo Diana alikuwa ameingia hapo jikoni, akamwambia mbona wewe unafanya kazi peke yako bana, kwa nini vijana wenzako hawakusaidia? Akasema hamna bana, ndo maisha tunishazoea, hakuna shida. Akamwambia kama kuna kitu naweza nikakusaidia sema. Akasema hapana, mimi nishazoea tu, usijali, nitavimudu mwenyewe. Sasa mtoto wa kishua alikuwa kama ameanza kumuelewa. Siku hiyo alimkuta akiwa hapo saluni ananyoa watu, huyo dada akamsogelea karibu, alafu akamwambia vipi, leo nimekuja kumwangalia kaka yangu hapa, lakini kuna kitu nataka nikupe. So akamshika mkono kwa chini akampa pesa. Yaani dada alikuwa anampenda sana jamaa. Siku hiyo jamaa alikuwa anaosha vyombo hapo, akawa amemsogelea, anajaribu kuzungumza naye. Amekuja hapo ndani chumbani ambako analala, huyo Ameka akawa anamwambia nimekuwa nikiona ukaribu wako kati yako wewe na yule dogo Diana, dada yake Frank, dada yake bosi wetu, kuna nini kinaendelea? Mshikaji akasema ah, unajua nimeona tu amekuwa karibu na mimi, yani hata sielewi anataka nini, lakini najaribu kujiweka distance, najaribu kukaa mbali naye kwa sababu sitaki matatizo, sitaki kurudi nyumbani, kwa sababu kaka yake akija akaona yale mambo, kuna uwezekano akanifukuza kazi na nikarudi nyumbani. Unajua nyumbani maisha yetu ni magumu sana. Siku hiyo tunamuona Ugo alikuwa anaingia jikoni hapo, akamkuta dada kwa, akafunga mlango taratibu, akanyata akaondoka. Sasa huyo Diana akasema mbona kaka nimesikia kuna kitu hapa. So baada ya kuona ameondoka, akawa ametoka nje. So wengine hapo alikuwa anatoka chumbani kwake, ghafla akakutana na dada hapo, akarudi ndani haraka sana. Alafu baadaye akafungua mlango. Dada akamwambia wewe mbona umekuwa ukinikimbia, kuna shida gani? Akamwambia mimi nikukimbia? Hapana, kuna kitu nilikuwa nimeenda kufuata ndani, ndio maana nikawa nimerudi. Akamwambia umeenda kufuata kitu wapi? Hicho kitu ambacho umekifuata pia kipo wapi? Akamwambia sijakiona, ndio maana imekuwa hivi. Siku hiyo jamaa alikuwa amekuja na ufagio wake hapo sebuleni, anataka kufagia ama sitting room. Dada akawa amechukua kile kitambaa ambacho alikuwa anatumia kufutafuta meza, akaambia acha nikusaidie. Akaambia hapana bana, unajua mimi sitaki haya mambo, utaniingiza kwenye matatizo. Akaambia hapana, mimi nataka nikusaidie, unafanya sana kazi wewe, mimi ni mtu mzima bana, unaogopa ogopa nini? Akamsaidia pale kuwa anafagia, shikaji anafutafuta sehemu nyingine. Sasa siku hiyo jamaa yupo zake ndani hapo, anashangaa mlango unafunguliwa, dada anaingia. Baada ya kuingia akamwambia nilikuwa nimeona vijana wengine, yani wenzako wameondoka, wewe vipi, mbona upo ndani? Akasema labda utakuwa na matatizo kwa sababu sijakuona ukiongozana nao. Akamwambia hamna, mimi mwenyewe pia najiandaa hapa, nilikuwa namalizia baadhi ya kazi, nitaungana nao, nitakwenda. Sasa wakati tunazungumza pale, Dev akawa ameingia, akawaangalia huyo akaondoka zake. Mshikaji alikuwa hapendi kabisa kumuona jamaa Ugo akiwa karibu na huyo dada Diana. Sasa baada ya Dev kuondoka, Ugo akawa anamwambia Diana kwamba nakuomba ukae mbali na mimi kwa sababu sitaki matatizo. Unajua hii kazi kwangu ni muhimu sana na nikija kuipoteza itakuwa shida. Kaka yako akijua huu karibu wewe inaweza pia kuniletea shida, kwa nakuomba, yani sitaki matatizo mimi, kaa tu mbali na mimi. Dada akamsikiliza pale alafu akaondoka. Sasa wapo hapo ofisini saluni ambako wanafanya kazi sasa, ambao ndio kazi yao rasmi, wanazungumza. Ameka akawa anasema ah, mwanangu bad boy, naona sasa hivi mambo shaanza kuiva hivi. Ugo akasema ah, hapana bana, mimi nilimwambia tu achane na mimi kwa sababu sitaki matatizo. Hivyo akaingilia akaambia, hey, kama hutaki matatizo inabidi uachane naye yule, kaa mbali naye, atakuja kuletea shida. Kaka yake unamjua, hataki masiara kwa dada yake, na akija kusikia hizi taarifa hizo kwamba unatoka naye sijui na nini, inaweza ikawa changamoto zaidi. Kwa na kuomba kama rafiki yangu, kama ndugu yangu, kaa mbali naye. Sasa huyo Dave kama nilivyokuambia, alikuwa hataki kabisa kumuona mshikaji akiwa karibu na Diana, na ni kwa sababu huyo Ugo alikuwa amekuja baadaye, baada ya Dave pamoja na Ameka kuanza kufanya kazi, na ndio maana walikuwa wakimuonea, hata kazi za nyumbani zote alikuwa akifanya mwenyewe. Lakini mshikaji Ameka alikuwa akimwambia, mwanangu wewe usiwe na shida eh? Kwa nini wewe kama demo anakutaka mwenyewe wewe piga tu, alafu mtoto akishua ukiishi pale utapata mali. Sasa hapo anarudi kazini, unakuta chumbani kuna mizigo mizigo. Sasa Dave akawa ameishikilia, anataka kuifungua iangalie mizigo imetoka wapi, yani kuna nini. Sasa baada ya kutoatoa zile zawadi pale, wakawa amekuta kuna karatasi. Baada ya kuisoma akagundua kwamba hiyo zawadi ameletewa Ugo. Ikabidi Ugo sasa achukue zawadi zake aanze kuzitazama tazama hapa. Lakini Dave kwa sababu ya wivu akawa ameenda pale kabatini akatoa nguo akamwambia, nataka hizi nguo ukanifulie saa hizi usiku. Sasa mshikaji akamwambia, mbona unaniambia nikafue usiku wakati Pia kesho tupo off, tunaweza nikafua. Akasema hapana, mimi nataka unifulie usiku huu. Yaani jamaa hizo ni nguo zake ambazo yeye anazitumia. Akamwambia nataka unifulie usiku huu. Akaambia kwa unanibishia, unanibishia? Umepata wapi au mabawa ya kuanza kubishabisha hapa? Nimekwambia chukua nguo nenda kanifulie. So mshikaji akachukua nguo pale akawa anaenda kufua. Amekutana hapo na Diana. Diana anaambia unaenda wapi saizi? Mbona manguo? Ameenda kufua. Hapana, huwezi ukafua saizi. Umetoka kazini umechoka. Kwa nini unakuwa hivyo? Unakuwa mnyonge sana. Akaambia nimeambiwa huko na Devu kwamba nikazifua. Sasa sina namna. Hapana, hapana, hapana. Siwezi kuruhusu hilo jambo. Siwezi kuruhusu hilo. Nenda ndani kapumzike, utafua hata kesho. Sasa amerudi ndani hapo, Devu anasikia kwamba jamaa ameambiwa asifue. Akaambia kwa hiyo nani anakupa amri sasa hivi? Mbona unaanza kuota mabawa wewe? Nimekuambia ukafua alafu unaniletea shida. Sasa wakati unabishana bishana pale, jamaa anapokea simu, mama yake anaumwa sana, alafu inatakiwa na hela 500,000. Akaanza kulalamika, jamani mbona sina pesa? Akaja baadaye huko kwa Frank kumwambia kuwa anahitaji pesa kwa ajili ya matibabu ya mama yake. Frank akaambia mimi sina pesa ya kutoa ovyo ovyo, bilia mshahara wako alafu ndo utume pesa kwenu, lakini hivi hivi mimi siwezi kukupa pesa. Wakati anaendelea kumuomba Frank, pembeni Diana alikuwa akisikia kila kitu, so akajua kwamba jamaa ana shida, alafu brother yake amekataa kumsaidia. Sasa hapo analia, hana pesa, bi mkubwa anaumwa, ajui afanye nini, simu inaita. Baada ya kuipokea, upande wa pili unamwambia kwamba mamako sasa yupo sawa, kuna mtu amekuja amelipa bili yote. Machozi yakazidi kumtiririka kwa sababu hakutegemea hilo. Akasema asante Mungu, asante Mungu. Yani huyo mtu abidi ashukuriwe sana. Siku hiyo tunamwona Devo anaosha vyombo, yani ili mradi amimpress hiyo dada. Baada ya kuosha vyombo, dada akamwambia naona leo unaosha vyombo. Akamwambia hey, hii ndio vitu ambavyo huwa napenda kufanya. Sema oh, okay sawa, lakini siku nyingine muwe mnamsaidia mwenzenu Ugo fanya kazi za nyumbani. Akasema oh, okay sawa, lakini pia Ugo anaendelea. Akamwambia Ugo mara ya mwisho nilimwacha anaongea na wanawake zake. Akaambia wanawake kivipi? Ah, wewe kumbe Ugo umjue yule jamaa ni mtu wa mademu, yani playboy, yani playboy pro. So alikuwa ameshaanza kumchongea mshikaji wa dada ili aonekane kuwa ni mbaya. Sasa baadaye jamaa kaja kugundua kwamba namba ya simu ambayo imetuma pesa kwenda kwa mama yake kwa ajili ya kupatiwa matibabu ilikuwa ni namba ya huyo dada Diana. Na mbali ya kuwa alituma pesa, pia alituma baadhi ya mahitaji kama vyakula na nini. So hapo amemfuata Diana, anamwambia kwamba nilikuwa najaribu kutafuta mtu ambaye amemtumia pesa mama yangu kwa ajili ya matibabu, na mwisho wa siku nikagundua kwamba ni wewe. Kwa hiyo kwa nini umefanya vile? Nimekuja hapa nikushukuru. Dada akasema si okay bana, vitu vya kawaida tu. Sasa akamwambia basi naomba nikushukuru sana kwa hicho ambacho umekifanya, at least nipate hata haki, yani nikuhagi kama ya kuonesha shukrani kwa kile ambacho umenifanyia. So anataka kumwage hapo, akawa ameangalia mlango upo wazi, so kaenda kafunga mlango alafu akamwaga. Siku hiyo washikaji wapo ndani hapo, anasikia mlango unagonga, akasema ingia. Akatokea Diana, Dave akafonya, akapinduka upande wa pili. So wala kuingia akamwambia hebu nigie simu yako nikudownloadie crypto, yani nataka uingie kwenye biashara ya mtandaoni na nitakusaidia kukupa mtaji. So akaambia pia nitakufundisha namna ya kufanya hiyo biashara. Baada ya pale, kesho yake asubuhi tunaona wanatoka hapo wanaenda ofisini, naenda kule saluni. Sasa Diana akachukua funguo alafu akampa jamaa, akamwambia nataka uendeshe yeye leo, akampa huko. Sababu anashangaa, Dave pia kata jicho anasema ah, vipi mbona sielewi. Baada ya kuingia kwenye gari pale wakaendesha. Walipofika maeneo fulani, huyo Diana akasema kwamba simamisha gari hapo, nataka hawa washuke, mimi na yeye twende mahali kuna kitu nataka tu tukachukue. Jamaa akawa anauliza kwa mnatuacha hapa? Akamwambia yeye shukeni. So akashuka. Baada ya kushuka, mshikaji huyo Ameka alikuwa na furahi sana kwamba ya mshikaji wake Ugo anaenda date na mtoto mzuri, lakini kwa Dave ilikuwa ni tofauti. Dave alikuwa amechukia sana. So hapo tunaona wapo zao date hapo wanashikana mikono. Dada alikuwa amemwambia ukweli kwamba anampenda sana, anampenda sana Ugo na hawezi kuishi bila yeye, ameshindwa kuzuia hisia zake na anaomba amuelewe. So mshikaji alikuwa anapinga, anamwambia mimi siwezi kwa sababu utanipotezea malengo, na kaka yako akijua nitakuwa sina kazi hapa, vipi nitaishi? Ili penzi halitokuwa na mwisho mzuri, kwa hiyo mimi naogopa sana. Lakini dada aliendelea kumsisitiza kwamba yeye ni mtu mzima na ameonyesha kuwa anampenda, anaomba afikirie kuhusiana na hilo, hisia zake aziangalie vizuri. Sasa amerudi hapa anaongea na jamaa yake Ameka, anamwambia kwamba mimi naogopa, yani sitaki kabisa, sababu najua tu mwisho utakuwa mbaya. Ameka anaambia wewe una akili gani wewe? Mbona unakuwa kilaza sana? Wewe ameshakupenda mwenyewe, sasa shida ni nini? Ameonyesha mwenyewe kukupenda, hujamlazimisha. Wewe hutaki pesa. Ada na pesa yule, familia ya kitajiri. Yani ningepata nafasi kama yako mimi ningeitumia hiyo. So mshikaji akaambiwa sasa nimekuelewa. Sasa baada ya muda Ugo ikabidi akubaliane tu na dada kwa sababu dada alikuwa anampenda, alafu sasa vishawishi vilikuwa ni vingi. So siku hiyo tunaona hapo wapo zao date, mshikaji anaendesha gari, yani usiku akija kukamatwa na Frank yule kaka yake huyo dada atajuta. So maisha yaliendelea. Baada ya kurudi nyumbani hapo akawa anawaambia wenzake kwamba leo bwana tulienda cinema, alafu dada unaambiwa wakati tunaangalia ile movie akawa amenisogelea karibu hivi, alafu amelala kwenye mapaja yangu, mwisho wa siku nikawa nimemkisi mwanangu, nimemkisi yani, alafu anatetemeka fulani hivi. So anawasimulia hivyo, akaambia bwana acha bwana, kwani mara yako ya kwanza kumbusu mwanamke? Akaambia mimi sipendi bwana masuala yenu, mnazungumza kuhusu mademu, mnaacha kufocus na kazi. Huyo Ameka akaambia bwana achana nayo, huyu unajua ni mtu fulani hivi ana wivu baada ya kuona upo na dada. Akaambia hapana bwana, mimi nachukia bwana. Sasa siku hiyo kaka yake Diana ambao ndo bosi wa Vijana wote watatu. Akawa amepokea message WhatsApp. Message inasema kwamba hii ni message ambayo haijulikani ilipotoka, lakini tunafahamu kwamba mdogo wako anatembea na mmoja wa vijana wako, jina lake anaitwa Ugona ama Ugo, ndo ambaye amekuwa akitoka kimapenzi na dada yako, na ukitaka kuthibitisha hilo, leo ataondoka kwenye ofisi yako hapo majira ya saa 6 mchana na ataenda kwenye hoteli ya Blue Sky ambako ataenda kuspend time na mdogo wako. So ili kuthibitisha, unaweza ukaenda hapo kuwakamata red handed, lakini pia utakutumia picha kama ushahidi. So baada ya kupata hiyo message, brother aliangalia, alafu mwisho wa siku akatuma watu waende kumtazama. So kwanza kabisa alikuwa amefika hapo ofisini kuhakikisha mshikaji anaondoka kweli, anaenda date na mdogo wake. Baada ya kufika alimuona jamaa tu ameondoka, akatuma message kwamba huyo mtu tayari saizi ameshaondoka hapa ofisini, kwa hiyo nataka mwanze kumfuatilia. Kweli bwana, tunamuona hapo Ugo yupo zake na mtoto mzuri, yupo na mtoto mzuri hapo anapiga piga vitu vyao, kula mapiza mabaga, lakini kuna mtu alikuwa na warekodi, yani kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Sasa baadaye brother akawa ametumia ushahidi, akaona pale mwa kabisa mdogo wake huyo hapo anaenjoy na Ugo, yani jamaa anakula utajiri wake hivi hivi, yani bila kutumia nguvu. Akaona hapa kuna kitu lazima nifanye. Sasa siku hiyo amemwita mdogo wake akamwambia nitakuwa nje kidogo ya mji kwa sababu kuna masuala ya kibiashara naenda kuyafanya. Ana akaanza kusema unajua brother, unaondokaje bana, mimi nitakumisi unajua. Akamwambia samahani, lakini mambo ya kazi, kwa hiyo lazima niende, siwezi kuacha kwenda. Lakini kiuhalisia ulikuwa ni mtego, amefanya hivyo makusudi, anajua kwa sababu baada ya kuondoka yule jamaa Ugo pamoja na ndugu wake watakuwa na muda mzuri sana wa kuspend time, so itakuwa ni rahisi pia kuwafumania. Na kweli baada ya mshikaji kuondoka, tunaona kweli huko wenyewe wanacheza wenyewe maisha mazuri ya. Sasa baada ya muda ndo akawa hapo kitandani hapo, dada akawa anasema unajua leo ilikuwa ni sweet sana, nimeenjoy kusema la ukweli. Mshikaji naye akawa anamsifia dada, anaambia hata wewe pia unajua una vitu fulani, vitu vya kitangatanga, vitu vya kimombasa Mombasa, 50 100 nazi zangu nazi zako. Jamani, wakati wanaendelea kuliwazana pale ndo akaingia Frank hapo amewafumania red handed. Alichokifanya ni kumchukua mshikaji na kumpeleka kituo cha polisi. Sasa baada ya pale Diana akawa anamuomba kaka yake msamaha, anamwambia naomba umwachie, naomba umwachie kutoka kule polisi, hana kosa yule. Akawa amekuja kumpigia hadi magoti. Mshikaji Frank akamwambia Diana, unajua ni kwa namna gani umenidisappoint, nimekataa kuzungumza na wewe kwa sababu sijui ni neno gani ambalo linafaa kuzungumza na wewe, lakini kiuhalisia umenidisappoint sana. Kama ulikuwa unajiona kwa wewe ni msichana mkubwa, kwa nini hata ukwenda nje ukachukua wanaume wengine? Unatembea na kijana wangu wa kazi kweli? Akaambia mimi nampenda, nampenda sana Ugo na ananifanya kuwa na furaha. Akaambia wewe usije ukaniletea hizi aibu ndani ya nyumba yangu. Akaambia hebu ondoka. Sasa baada ya muda tunamwona mama yake Ugo amekuja hapo kwenye mjengo wa mshikaji Frank. Alikuwa amekuja kumuomba mshikaji samahani amwachie mwanawe. So hapo akawa anamuomba, nakuomba sana, nakuomba sana umwachie mwanangu, ndio mtoto pekee ambaye nipo naye, ndio tegemeo langu, usije ukaendelea kumfunga huko. Kama kuna kitu ambacho naweza akalipa tutalipa, lakini kwanza muachie. Frank akamwita mlinzi akamwambia, wewe mlinzi, siku nyingine nikikuona umemruhusu huyu dada akaekae hapo mlangoni unakosa kazi, muondoe muda huu kwanza hapa karibu yangu, sitaki kumuona, na la sivyo nitakuchukua na wewe nikupeleke kituoni. Akaambia sawa sawa kabisa. So mama akawa amekataa kuondoka, yani hataki kabisa, na ameenda pale mlangoni kuzuia. So ikabidi Frank aondoke nyumbani. Kaona mama kidogo kuna nati imepungua. Huko Diana mambo hayaeleweki kabisa, muda wote ni kilio tu, amemkumbuka sana mshikaji na ajui huko gerezani polisi alipofungwa ama alipowekwa anaendeleaje. Ameka ndo alikuwa mtu pekee ambaye anamplease, anamwambia kila kitu kitakuwa sawa, acha kulia, shemeji yake huyo, alafu anamkubali sana. Sasa baadaye hapo tunamuona Frank anarudi, dada ameenda kumkumbatia, yani analia, anaambia please, nakuomba mruhusu, mruhusu aondoke basi, mruhusu atoke kule polisi, mwanaume ambaye nampenda, akiendelea kupata mateso mimi pia naumia. So mshikaji akawa amechukua simu pale akapiga, akamwambia RPC, vipi familia inaendeleaje? Akamwambia inaendelea vizuri, nakuomba mruhusu huyo dogo ambaye nilikupa umweke ndani. Baada ya pale akatoa dada yake kwenye kumbatio, alafu akaondoka. Jamaa akarudi nyumbani, bi mkubwa anachamba sana umbea, anamwambia kwa nini wanawake wote ukuwaona ukatembea na dada wa bosi wako eh? Alafu yule si kama dada yako wewe na mshikaji yule Frank si kama kaka yako. Akaambia mama, najua kwamba nimekuangusha sana, lakini naomba tu unisamee, sikuwa nimepanga kile ambacho kimetokea, nilijikuta tu ni kwa sababu ya mapenzi. Baada ya pale tunamwona Diana anazungumza na simu, anazungumza na mshikaji Ugo, anamwambia anajua unaendelea vizuri kipenzi changu, analiwazana. Lakini ghafla akawa ameingia kaka yake, akachukua simu akaambia kuanzia leo hutotumia tena simu, na pia ukiwa unahitaji pesa kwa ajili ya kitu chochote itabidi uanze kuniomba mimi, kwa sababu nishafunga akaunti zote na nimekunyima access. Nimegundua kuwa ulichukua naira 500,000 kwenye pesa zangu mimi, hard working money, ukaenda kumpa mshikaji yule, sijui umeenda kulipa bili za mama yake. Haikutosha, ukachukua pesa nyingine ukamsaidia kusubscribe kwenye masuala sijui ya cryptocurrency. Kwa hiyo nishakwambia kuanzia leo mambo ndo yapo hivyo, hakuna access ya pesa ambayo utakuwa nayo, lakini pia hutotumia simu. Na kuanzia kesho nitaanza process ya kukupeleka kwenda kusoma masters nje ya nchi, kwa sababu naona huu muda ambao upo nao hapo unautumia vibaya, yaani umekuwa kama hujielewi. Sasa Baada ya kuwa amepokonywa simu, ikabidi Ameka aje hapo, aje kumpa simu aongee na mshikaji. Yaani huyo ndo shemeji wa taifa. So baada ya kupokea simu pale, hey, unaendeleaje kipenzi changu? Unaendelea vizuri? Akaambia yani sijui hata nikwambiaje, kumisi sana. Akaambia maisha yanaendeleaje? Vipi sasa hivi kuhusiana na masuala ya crypto, bado unaendelea kufanya? Kumbuka kwamba hiyo inaweza kawa ndo njia pekee ya kukuinua na ya kuniinua na mimi pia. Kwa hiyo hakikisha unawekeza kila kitu kwenye masuala ya crypto. Akaambia kweli naendelea kufanya, lakini bado mtaji umekuwa ni changamoto. Akaambia basi labda naweza nikakutumia baadhi ya pesa. Mshikaji akaambia usijistress mwenyewe kwa sababu najua umenyimwa hata access ya account ya benki ya kaka yako. Dada akasema nitaangalia tu namna ya kufanya, naweza nikauza baadhi ya vitu vyangu nikutumie pesa. Narudi huku kwa Ugonna ama Ugo, mama yake anamwambia mwanangu, tangu umerudi unakaa tu ndani, uende kutafuta kazi nini haya? Yaani muda wote upo na simu yako. Jamaa akaambia mama, mimi ni mwanaume na najua kwamba natakiwa ni hustle, na hichi ninachokifanya hapa kwenye simu ni hustling zangu. Hapa nafanya cryptocurrency, kwa hiyo nafanya trading na nini, usije ukaona kama nimekaa tu ovyo ovyo. Akaambia sawa, na hizo nywele zako uko kichwani unasuka suka kama demo. Akaambia mama, hebu acha nywele zangu bana, eh? Akaambia ndio hivyo, wewe ndio kanyoe, mtoto wa kiume unasuka suka tu unakuwa kama Elia Solomoni. Kwa hiyo tunamuona Diana ametoka nje hapo, akamwita mlinzi akamwambia nataka nikutume. Akamwambia madam, sasa mimi naondokaje hapa? Unajua kabisa nikiondoka itokea jambo baya, kazi sina. Akaambia kwa hiyo nataka niende mwenyewe huko nje. Akaambia hapana, brother pia amekataza usitoke. Sasa ninakwambia nataka nikutume. Jamaa akawa anaondoka baada ya kupewa hela. Akaambia unaenda wapi sasa? Nimekuambia ninachotaka nikutume, nenda kaninunulie pedi. Akaambia sasa unanitumaje pedi? Basi kama huwezi kwenda kununua pedi, niache mwenyewe niende nitoke nikanunue. So mshikaji akawa ametoka. Baada ya kutoka, kumbe dada alikuwa anataka kukutana na Ugo. So pale Ugo akawa amefika, wamekumbatiana. Sasa ile jambo likawa limeonwa na kaka yake Frank. So siku hiyo Frank amempigia simu mama yake Ugo, akawa anamwambia unajua nini, nilimtoa mwanao siku ile kituo cha polisi kwa sababu ulilalamika sana, lakini pia mdogo wangu alilalamika sana, lakini kwa muda huu anachokifanya sitoangalia huruma ya mtu yoyote yule. Nimemuona kwenye CCTV kamera za nyumba yangu akiwa na mdogo wangu amekuja nyumbani kwangu. Kwa hiyo muonye sana, muonye sana. Baadaye bi mkubwa ikabidi amchukue mwanawe aanze kuzungumza naye. Jamaa akawa anasema unajua mama, nilikuwa nimemiss sana yule mwanamke, ndio maana nikaenda kule. Akaambia hey, unajua kwamba mara ya mwisho nilipata tabu sana wewe kutoa polisi. Sasa siku hiyo Frank yupo na dada yake hapo Diana. Dada alikuwa amefeli mtihani ambao ilibidi aufanye kwa ajili ya kufanyiwa process za kwenda nje ya nchi kusoma masters yake. Sasa hapo jamaa analalamika, anaambia kwa nini umekuwa ukifeli hii mitihani kila siku? Ni mitihani ambayo yani ni rahisi kufanya, rahisi mno, unafeli. Wewe una shida gani? Ah, nishagundua wewe umekuwa ukifanya makusudi kufeli mitihani ili usiondoke. Sasa ujanja wako nimeshaujua na nikwambie tu naanza process nikupeleke kwa anti Canada, uende ukaishi kule na utafanya mtihani ukiwa kule. Hapa si unaona kama anacheza, yani utaenda kufanya mtihani kule. Nasema dada akaambia Frank, akaambia usiniite kwa jina langu, nishasema kwamba utaenda kwa anti. Sasa baada ya pale sasa ikawa imepita muda kidogo, miezi kadhaa imekatika. Kwa hiyo tunamuona Ugo amekuja kwa Frank hapo akiwa amependeza sana, maisha yamebadilika kabisa. Akaambia wewe umefuata nini nyumbani kwangu? Akaambia nimekuja tu kuweka vitu sawa. Akaambia nimekuja kuweka vitu sawa eh? Umekuja hapa unajifanya kuwa umebadilika, sio umekuwa na pesa. Kwa hiyo unataka kumtumia dada yangu kwenye masuala yako ya kishirikina eh? Nakuuliza, au umekuja hapa ili kunimpress, yani kuonesha kuwa na wewe sasa hivi umekuwa na vijipesa pesa, kwa hiyo nafaa kukupa dada yangu. Hilo jambo lezi likatokea. Sasa wakati unazungumza pale, ghafla Diana akawa amekuja hapo akamkumbatia jamaa akamwambia, hey jamani Ugo. Frank akawa anasema Diana, hebu toka hapa, nenda ndani, nenda ndani. Baada ya Diana kuondoka pale, mshikaji akawa anamwambia wewe nitakutekea vizuri sana. Akatoa simu akawa anataka kupiga. Huyo mlinzi akawa anamwambia hebu ondoka, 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 ondoka. Jamaa ikabidi aondoke kwa sababu kilichokuwa kinafuata pale ni kikubwa zaidi. Baadaye tunamwona Diana anaongea na simu, amepigiwa na Ugo. Akaambia wewe, yani imekuwaje umekuwa na pesa hivyo? Yani mbona imekuwa kama ni surprise? Akaambia nilikuwa tunataka nikusurprise. Kiuhalisia nilikuwa nimenunua baadhi ya coin kwenye masuala ya crypto. Na hiyo coin baada ya muda ikawa imebust, yani imeboom, thamani yake imepanda sana. So hivyo nikawa milionea ndani ya muda mfupi kwa sababu ya kuwekeza kwenye hiyo coin. Na unakumbuka ile pesa ambayo ulinipa kipindi kile baada ya kuuza vitu vyako, ndio hiyo ambayo mimi niliitumia kuweza kununua hiyo coin. Dada akamwambia nimefurahi sana mpenzi wangu, na kwanza pia nimefurahi sana kukuona leo. So baada ya pale wakawa wamezungumza sana. So unajua hawakuwa wamezungumza kwa muda mrefu, kwa penzi likawapaja, penzi limerudi tena jamani. Siku hiyo Frank amekaa hapo akawa anakumbuka, namna ambavyo walikutana na huyo mshikaji Ugo. Ilikuwa ni kwamba amepoteza pochi yake na akatoa tangazo kuwa atakayeiona basi amletee, address ni hiyo ya nyumba yake. So Ugo alikuwa amefanikiwa kuiokota. Baada ya kuiokota akaja kumpa mshikaji hapo, na ilikuwa na kila kitu, yani kulikuwa na pesa nyingi sana, kulikuwa na simu na vitu vyote, jamaa hakuchukua hata kidogo. Akaambia kwa hiyo yani vitu vyote umeangalia pesa hapa, ukutamani hata kubeba hata thumni? Akaambia hapana. Sasa akaambia unafanya kazi gani? Sasa mimi na survive tu, yani kazi yoyote huwa nafanya. Basi akaambia kesho uje na mama yako nyumbani. So hapo baada ya kufika nyumbani, Frank akawa anasema mama, naomba nikushukuru sana kwa kumlea huyu kijana kwenye mazingira mazuri. Sijui Niwalipe nini? Nimewaita hapa niwaulize kitu gani ambacho mnataka niwafanyie ili iwe kama shukrani. Mama akasema sijui utatulipa nini, lakini chochote kile ambacho utakuwa umeweza kutulipa tutashukuru. So Frank akamwambia nitamfanya kuwa mmoja kati ya vijana wangu kwenye saluni yangu na ataishi hapa, nitamlipa mshahara, nitamlipa kila kitu. Baada ya miaka 5 nitampa mtaji wa kwenda kufungua biashara yake mwenyewe na kujitegemea. So pale hao wawili wakawa wameshukuru sana mama yake Ugo na Ugo mwenyewe wameshukuru mno. So akawa anakumbuka kiuhalisia yule kijana sio mtu mbaya, ila ni mimi tu nimekuwa nikiovalia. So baadaye hapo akawa amemuita mshikaji, akawa anazungumza naye, akaambia nimekuita hapa kwa ajili ya kuzungumza na wewe mambo mawili matatu. Kwanza niambie wewe utajiri ambao upo nao umetokana na nini? Jamaa akasema utajiri ambao nipo nao kwa sasa umetokana na masuala ya cryptocurrency. Akaambia oh, okay, nishaye kusikia kuhusiana na hayo mambo. Lakini kama utajali unaweza ukanifundisha na mimi. Akaambia pia nipo hapa kukuambia nimeruhusu ama nimebariki mahusiano ya wewe na dada yangu, sio kwa sababu wewe una pesa sasa, ni kwa sababu ya furaha ya mdogo wangu, amekuwa hana furaha kabisa bila wewe. Kwa hiyo hakuna namna ama sina namna zaidi ya kuruhusu, nitakuwa nafuatilia kadri muda unavyozidi kwenda ndivyo ambavyo nitakuwa nimeongeza trust na wewe. Sasa pale Diana akawa amemkumbatia kaka yake, akamwambia kaka asante sana. Alafu akaenda kwa Ugo, jamani mvumilivu la mbivu. Baadaye hapo Ugo ikabidi aje kwa mshikaji wake Ameka, akamwambia brother, nakushukuru sana, ulikuwa ukinipa moyo, ulikuwa karibu na mimi, hukukata tamaa kabisa na mimi, kwa hiyo nikushukuru sana kwa hilo. Jamaa akawa anasema mwanangu, yani umebadilika sana, umebadilika mno. Ugo akawa anamwambia huyo Ameka kama unataka kufanya kitu gani, biashara yote ambayo unataka kufanya utanipa idea yake, alafu mimi nitakupa mtaji, lakini wakati naondoka hapa nitakuachia baadhi ya pesa kidogo kwa ajili ya kujikimkimu, sio pesa nyingi, nitakuachia kama milioni 10 hivi kwa ajili ya kununua tu pipi, kununua babli. Hapo sasa tunaona hao wawili wameshaoana. Siku hiyo wanatoka nyumbani kwa Frank hapo kuja kuchukua baraka baraka za mwisho waende kuishi pamoja. Frank akawa anafurahi sana, wakakumbatiana pale, dada akamkumbatia kaka, lakini pia mshikaji naye akamkumbatia shemeji yake, na maisha mengine akawa ameendelea. Jamaa amebariki kila kitu, maisha ni mazuri kwa sasa. Ugo anaweza akamtekea Diana na Diana inabidi aenjoy sasa maisha, aenjoy matunda ya uvumilivu wake. Mzigo uliokuwa unaitwa Mvumilivu Hula Mbivu. Mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni Digala Recap. Usisahau kusubscribe, comment, kushare na kulike kadri uwezavyo.